Watoto 42 kati ya 100 nchini Tanzania wana udumavu kutokana na kukosa lishe bora, ikiwemo wazazi kutokuwanyonyesha watoto wao ipasavyo. Hayo yameelezwa hivi karibuni na mratibu wa mradi wa lishe toka shirika la Save the Children mkoani Lindi, Andrea Mtita, wakati alipokuwa akitoa taarifa ya masuala ya lishe na uhakika wa chakula ikiwemo haki za watoto. Mtita amebainisha kuwa hali duni ya lishe ina athari kubwa hususan katika siku 1000 za mtoto tangu kutungwa mimba, kuzaliwa hadi anapofikisha miaka 2, na kwamba tatizo hilo endapo litaendelea mtoto anaweza kudumaa kiakili, hali itakayomwathiri katika maisha yake yote.
Tangu kuzaliwa ni kwamba ilionyesha tuna asilimia 61, kati ya 61 mpaka 65, bado hatujafikia asilimia kubwa zile za kuridhisha. Lakini unyonyeshaji wa maziwa mama pekee ilionekana kwa wilaya hizo mbili na ikiwakilisha mkoa wa Lindi tulikuwa kati ya asilimia 16 na asilimia 24 tu, asilimia ndogo sana, na lakini tuko miongoni mwa mikoa ile ya mwisho tunaongoza kwa kuto kunyonyesha watoto maziwa mama pekee kwa kipindi cha miezi 6 ya mwanzo.
Awali akizindua uhamasishaji huo unaoongozwa na kundi la Mjomba Band chini ya Mrisho Mpoto, mkuu wa wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, Juma Njwayo, amesema lishe bora ni muhimu kwa mtoto, hivyo elimu inatakiwa kutolewa kwa akina mama kuwanyonyesha watoto wao maziwa yao pekee bila kuwapa kitu kingine hadi wanapofikisha umri wa miezi 6.
Kwamba unyonyeshaji katika Kilwa ni kati ya asilimia 12 na 24. Kwa hiyo nataka kuwaomba wazazi wenzangu tubadilike sasa, tuhakikishe watoto wetu tunaowazaa tunawanyonyesha vyovyote katika hali yoyote iwezekanavyo. Tuhakikishe pia tunapunguza tatizo la udumavu. Kama unyonyeshaji uko chini ya asilimia 25, ni obvious, ni wazi kwamba udumavu wa akili zetu za afya zetu lazima uwepo. Kwa hiyo tuanze mkakati wa dhati wa kuhakikisha udumavu unapungua wilayani Kilwa.
Elimu niliyopata pale, elimu ni nzuri tu, inatufaidisha sisi akina mama pamoja na wajawazito. Na pale ambapo tunapotokea tatizo kama hili, tunawaomba wananunu wenzetu hao akina mama wajitahidi na maelezo kama haya tuliyopata hapa kwa wataalamu. Tena haya mambo yanatusaidia sisi akina mama majumbani mwetu kwa jinsi tunavyotabika. Sio tunajifungua tu moja kwa moja mnapewa mambo ya kienyeji tu, twende moja kwa moja hadi hospitalini.